Tunakuangazia kutoka Kimara Suka, ni katika kanisa la TAG la Spiritual Center linalochungwa na mchungaji Steven Muro. Pengine unaweza ukajiuliza leo kuna nini? Leo liko tangazo la uchumba. Mchungaji Steven Muro miaka kadhaa iliyopita aliweza kumpoteza mke wake au kipenzi chake miaka kadhaa iliyopita. Na leo sasa Mungu ameweza kumkumbuka na kumpatia mwenzi ambaye wataweza kutumika pamoja na kuifanya kazi ya Mungu. Na leo ni siku maalum kabisa ya kutangaza uchumba, na sisi NYTV tuko mahali hapa kuhakikisha tunakuhabarisha, tunakuletea tukio hili kutokea katika eneo hili la Kimara Suka katika kanisa la TAG Spiritual Center. Nisikukawize, twende moja kwa moja katika tukio hili. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Unaitwa nani? Pengine maana naona huko ndani ya suti, pengine wewe ndio leo unatangaza uchumba, hatuwezi kujua.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa Pastor Mganza John, ni mchungaji msaidizi wa baba yetu Stephen Muro hapa kanisa letu la TAG Spiritual Center.
Kumbe unachunga hapa.
Yes.
Okay, leo kuna tukio la mchungaji anatangaza uchumba. Pengine tupate mawili matatu kutoka kwako kutokea na hili tukio.
Wow, kwa kweli ni siku ambayo tulisubiri kwa muda mrefu sana. Baba yetu toka aliwahi kupata kuondokewa na mke wake yapata sasa miaka 3. Na kanisa liliomba, lilifunga kumtafuta mtu sahihi na hatimaye Mungu amefanya. Huwa kuna lugha mtaani wanasema kwamba ayawi ayawi, sasa yamekuwa. Yes.
Kwa hiyo kama kanisa mmejiandaaje ukiacha mtu binafsi?
Kwa kweli tumejiandaa sana kwa ajili ya kumpokea kwanza mama yetu, lakini jambo la pili tumejiandaa kwa ajili ya kuanza upya katika viwango vya tofauti na hapo awali. Kwa hiyo tunapenda kuwakaribisha watu wote waje tuweze kuchangia wote hii furaha, kwa maana ni furaha ambayo isiyokuwa na kipimo. Kwa lugha ya nyumbani wanasema leo itachimbika leo. Yes. Kwa kweli nampongeza sana mchungaji wetu kwa kuwa kwanza mvumilivu. Unajua sio kitu cha kawaida sana ukae kwa muda wa miaka 3. Wengine huwa wanakurupuka tu, wanafanya siku mbili, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili. Mtu ambaye amejikaza sana ni mwaka mmoja, lakini paka mchungaji wetu anafanya miaka 3. Kwa kweli tunampongeza sana. Kwa kweli tutaungana naye, tutakuwa naye bega kwa bega, tutakuwa pamoja naye katika kila kitu. Amen.
Barikiwe.
Amen. Mtu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hongera sana kwa kupendeza.
Asante, nashukuru. Hongera na wewe pia.
Asante sana.
Ni kweli nimependeza kwa sababu siku ya leo ni siku ya tofauti, tunamshukuru Mungu. Ni kwa muda mrefu tulikuwa tunaliombea hili jambo, leo ni siku ambayo Mungu ametujibu. Ni maombi yetu ya muda mrefu. Leo ni siku ambayo mchungaji wetu anatangaza uchumba. Kama miaka miwili na nusu hivi, miaka 3 sikosei, tangu mama mchungaji wetu hapa kanisani Mungu alipomchukua, basi tumekuwa tukimuomba Mungu kwa habari ya jambo hili ili mchungaji wetu apate mwenzake kwa ajili ya kufanya huduma ya Mungu. Basi tunamshukuru Mungu, majibu yetu Mungu ametujibu na maombi yetu. Tunamshukuru Mungu kwa sababu kweli ni muda mrefu ilikuwa ni ombi letu na haja yetu, lakini Mungu ni mwema. Siku ya leo ukiona watu wamependeza, ukiona tuko tofauti, ni kwa ajili tu ya Mungu alivyotujibu kwa habari ya kupata na sisi mama mlezi wa kanisa hili la hapa Mavurunza. Kwa hiyo ndio maana unatuona watu wamependeza, ukiona tuko hivi tuna furaha toka ndani ya mioyo yetu, sio nje tu, mpaka ndani. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa jambo jema hili ambalo tumemuona Mungu akitutendea. Kweli ninalo neno, tunampongeza sana sana sana. Kwanza kwa kuvumilia muda mrefu, sio rahisi. Kwa hiyo nampongeza kwa hilo, ametulia. Kwa hiyo tunaamini kwa kutulia huku tayari Mungu amejibu kabisa. Kwa hiyo tunamtia moyo, tunaendelea tu kumuombea pia, na hata mchumba wake au mke mtarajiwa wa mchungaji anapokuja hapa, sisi tuko na furaha sana, tunampokea kwa mikono yote miwili, tunafurahi sana kwa sababu, na tunamkaribisha kwa sababu tunaamini kwa atafanya kazi pamoja na mchungaji, Mungu akiwasaidia kwa ajili ya huduma hii ambayo mchungaji ameitiwa hapa katika kanisa la Mavurunza. Kwa hiyo tunaendelea kumtia moyo mchungaji, hata na mama yetu mtarajiwa ambaye anakuja, tutakuwa bega kwa bega tukiwaombea kwa ajili ya hii kazi, kwa sababu wote tuko hapa kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, tuna hilo tu la kuwatia moyo Waendelee kufanya kazi ya Mungu.
Nje ya tukio hili pengine, kwa sababu wewe ndio katibu, katibu ndo mbeba kila kitu, kuna kingine kitafanyika baada ya kutangaza uchumba?
Kuna kingine kitafanyika, maana mchungaji wetu anatarajia kufunga ndoa yake kuanzia mwezi wa kwanza ikimpendeza Mungu. Kwa hiyo baada ya hapa kwenye kutangaza uchumba kweli tutafurahi, tutapata vya kiroho, tutapata na vya kimwili, watu watafurahi, watakunywa, watakula, wasiwe na wasiwasi. Lakini baada ya hapo sasa tutakuwa na kikao kifupi kwa ajili ya maandalizi ya harusi ya mchungaji wetu. Tunataka harusi iwe nzuri. Tunaomba watu wote watakapokuwa wamemaliza kila kitu, tumekula, tumetoa zawadi, tumewapongeza. Baada ya hapo sasa kutakuwa na kikao kifupi kwa ajili ya maandalizi ya harusi ya mchungaji.
Nikushukuru sana.
Asante sana, nashukuru. Karibu tena.
Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Bariki, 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 bariki. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu wa baraka. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu wa mapendo. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu ainua. Yesu, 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 Yesu. Haleluya. Nataka nisikie vigelegele. Kwa namna hii, mikono juu, mikono juu. Mikono juu, mikono juu, mikono juu. Mikono juu, mikono juu, mikono juu. Ay, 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 ay. Yeah! Tushike namna hii vitambaa. Vitambaa, vitambaa namna hii. Sijaona, sijaona vitambaa.
Asante, asante sana.
Hallelujah.
Asante sana. Bwana Yesu na asifiwe. Haleluya. Ninamuona kijana wa juzi kapendeza. Huyo ni kijana wa juzi. Piga makofi na vigelegele kwa ajili yake.
Hallelujah.
Akiwa amesindikizwa na kijana mwenzake wa juzi. Vijana wa juzi wamependeza kama ndio leo namuona kijana wa juzi mchungaji Kangalawe pale kama na yeye ndio kwake leo. Haleluya.
Amen.
Basi bado sijamkabidhi kipaza sauti askofu wetu. Ninaomba kwa wakati huu malkia wetu anayetarajia kuingia mahali hapa kanisa la TAG Maburuza, ninaomba sasa mkapate kumleta.
Mlengwa wetu na kijana wetu mrembo wa leo, mbishi wa leo, unayependeza. Sasa kwa taarifa, simu niliyopigwa sio muda mrefu kwamba yule unayemtazamia umlete hapa amekwama njiani, na Wale waliofika pa wamempokea hawajui pa kumpeleka. Sasa ninakuomba uende ukamfuate ili umlete, maana wao wamekwama njiani, hawajui pa kumpeleka. Karibu katuletee. Jamani, anaenda kutafuta pale alipokwamia. Kwa hiyo ninaomba vifijo na vigelegele, usishangae yuko mdogo mdogo anakwenda kumtafuta mahali alipokwamia ili amlete, shughuli iendelee mahali hapa. Haleluya.
Haturudi nyuma kamwe, sisi tuna imani naye. Hatuna mashaka naye, sisi tuna imani naye. Haturudi nyuma kamwe, sisi tuna imani naye. Hatuna mashaka naye, sisi tuna imani naye. Haturudi nyuma kamwe, sisi tuna imani naye. Hatuna mashaka naye, sisi tuna imani naye. Haturudi nyuma kamwe, sisi tuna imani naye.
Yelelele, yelelele, tumeona, tumeona, tumeona kwa macho kazi zake Yesu, tumeona wenyewe mkono wake ukiinua, tumeona kwa macho akiinua wanyonge, tumeona wenyewe kazi zake kwa macho yetu. Tumeona akiponya, tumeona wenyewe,
tumeona kwa macho yetu,
tumeona,
tumeona ainua,
ainua Baba, tumeona akiponya,
tumeona kwa macho yetu, tumeona abariki,
tumeona Bwana,
tumeona kwa macho yetu,
Mungu wetu anatenda kwa nguvu,
tumeona akiponya,
tumeona,
tumeona kwa macho yetu,
abariki,
Amen, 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 amen. Yesu asifiwe. Haleluya. Jamani, spiritual mtaimba, mtaimba, nimewakatili. Hawa wanatakiwa waingie kwa vifijo na vigelegele, sio kwa wimbo. Ninaomba wakati wanaanza kuja hatua mdogo mdogo, vifijo na vigelegele, tuwakaribishe. Karibu. Haleluya. Piga vigelegele. Haleluya.
Amejibu kwa wakati,